Kuna usemi unasema kutojua sheria ni kosa kisheria. Kauli hii inaonyesha kwamba kila mmoja wetu ana wajibu wa kujua, na aliyetangulia kujua mwanzo amfundishe mwenziwe. Najua bado hujanielewa. Hivyo wajua katika kujua kitu kuwa ni nusu ya mafanikio yako. Ni usemi wa kitaalamu uliosema kulijua tatizo ndiyo nusu ya utatuzi wake. Unaweza kuwa na tatizo katika kazi zako, familia yako, riziki zako au hata katika mwili wako, na ikawa hujui ipi haswa suluhisho lake au nani umwende akusaidie utatuzi wake. Haya sasa imepatikana na amepatikana. Twende kwa pamoja nami kwa matatizo ulionayo, kama vile mkono wa Idi ambao ni nguvu za kiume kuwahi kufika haraka kileleni au kuchelewa zaidi au hata kushindwa kabisa kufika, upungufu wa mbegu za uzazi kwa mwanamume, prostate au tenzi dume, kusinyaa kwa mkono wa Idi na kuwa mdogo zaidi, kuvimba au kupata maumivu makali katika korodani, uzazi kwa akina mama, kukosa ada ya mwezi kwa akina mama au kupata mfululizo, kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa, ukavu uliopitiliza au kutokwa na maji yanayokera ukeni wakati wa tendo la ndoa, fungus za mapajani au sehemu za siri, kutokwa na maji maji ya njano au uchafu kwenye sehemu za siri, uvimbe katika mirija ya uzazi au fuko la uzazi, PID, kansa ya shingo ya uzazi, matatizo ya gesi, maradhi ya pumu, maumivu ya tumbo ya ada, zingizi, chango la kina mama, bawasili, muwasho, maumivu ya mgongo, kiuno, kupotea kwa nuru ya macho, kifua, matatizo ya kutosikia, kutembewa na vitu mwilini, ganzi mwilini, mwili kuwaka moto, kuparalyze, sukari, presha, kutopata choo, matatizo ya ngozi, pamoja na matatizo yanayosababishwa na uchawi na mashetani, mapepo na kadhalika. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini.
دع الإنسان لحياة أكثر إيمانا ورضا وأمان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu ambao bila shaka mnatufuatilia na kutusikiliza vema kabisa katika kipindi chako bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka kama ilivyo ada na kawaida, leo tunakuletea biidhnillah subhanahu wa ta'ala darsa lilokuwa bora kabisa, na hasa ukizingatia hapa mkononi mwangu ninao mkono wa Idi. Mkono wa Idi bila shaka ni dawa maalum yenye mjumuiko wa miti 19, mimea ambayo ina nafasi bora sana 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 ya kurejesha afya na maisha ya binadamu. Lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo tutachambua baadhi ya mimea ambayo inayopatikana ndani ya mkono wa Idi, na bila shaka wewe hapo ulipo jitathmini, ikiwa mashaka yaliyokusibu tayari yamekuwa kwako kwa muda mrefu, basi bila shaka chukua hatua za maksudi biidhnillah kufika ofisini kwetu Mbagala Charambe, maeneo ya Foma, ili kuweza kujipatia mkono wa Idi pamoja na huduma zingine nyingi kabisa kwa maradhi ya aina mbalimbali na mashakili ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba 0747 87 99 38. Narudia 0747 87 99 38 au 0656 44 30 73. Narudia 0656 44 30 73. Tutafute kwa namba hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utatupata na insha Allah huenda kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ni sababu ya tatizo lako kuwa ni lenye kuondoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, Bila shaka wakati ambapo tunapoizungumzia mkono wa Idi ni mjumuiko wa dawa au tengenezwa kutokana na miti au mimea isiyopungua 19 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndani yake kuna aina ya kitu maalum ambacho kinachoitwa al-asal, kwa maana asali ambayo Qur'ani imeieleza vizuri na ikaeleza ndani yake kuna ponyo na tiba kwa watu wenye shida na mitihani ya aina mbalimbali. Swali ni moja la msingi tunapozungumza katika mjumuiko wa vile ambavyo vilivyotengeneza mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na tukakueleza una nafasi bora ya kuweza kusaidia kukunusuru na kufanya wewe kuwa imara katika tendo la ndoa. Hiyo asali iliyo katika mjumuiko wa vitu 19 vilivyotengeneza kinachoitwa mkono wa Idi ni kitu gani hiyo asali biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Kitaalamu na kimaarifa tunasema asali ni mukawanatul asali tabi'i alkarbohaidarat. Tunaposema asali maana yake ni mjumuiko ambao wa asili uliojumuika na kukapatikana kitu kinachoitwa alkarbohaidarat, kwa maana sukari yenye asili ya matunda au mimea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Asali ni nini? Yatakawanu al-asalu bishaklin asasi min al-ma'i wal-karbohaidarat allati tukawinu ma yuadilu 80 au 82%. Bila shaka tunasema imejitengeneza asal kwa namna ambavyo ilivyo, imetengeneza asal bishaklin asasi, katika hali ya kawaida, minal ma, kutokana na maji, wal karbohaidarat, lakini kadhalika imejitengeneza kutokana na sukari yenye asili ya matunda, allati takunu ma yuadil, ambayo inakuwa takriban inaweza kufikia asilimia 82 minhu, wallati tatamathalu bisukari aluhadi, lakini kadhalika vile vile imeambatana na vitu ambavyo vinavyoitwa sukarul uhadi. Na tukizungumza sukarul uhadi, maana yake tunaizungumzia fructose kwa nisba, kwa maana kwa kiwango kisichopungua asilimia 38.2, lakini na glucose nayo kwa asilimia 31 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo miongoni mwa viambata ambavyo vikiambatana pamoja na vingine vinakwenda kutengeneza kitu kinachoitwa asal. Lakini kadhalika thanaiyu, na sukari ambayo inayoitwa thanai, ambayo alladhi yushakilu nisbatu qarib, ambayo sukari yenye kiwango kinachoitwa athanai, hii inakadiriwa kuwa kwa asilimia 9. Wa minhu, na miongoni mwa hiyo sukari ambayo tunayoitwa athanai, maana yake tunaizungumza sucrose, lakini kadhalika tunaizungumza almaltose, lakini kadhalika tunazungumza alisomaltose, ambayo hivi wa ghairiha, na vitu vingine ambavyo vikiungana kwa pamoja vinatengeneza kitu kinachoitwa asali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama tahtawi alkarbohaidarat min alasal aidan ala sukriyatin qalilati ta'addudin binisbati 4.2. Kama jinsi ambavyo tunavyofahamu ndani ya asali kumehifadhi kiwango cha karbohaidarat, lakini kadhalika na miongoni mwa sukari ambazo bila shaka tunasema ni asilimia 4.2 katika hali ya aina kadha. Lakini ndani ya asali Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ndani yake kuna proteinati wal ahmadul amini, kwa maana kuna protini lakini kadhalika na aminol asidi bishaklin asasi, lakini yahtawi al-asalu ala proteinati allati tatakawan bishaklin asasi min al-inzimat allati yadhifuha an-nahlu khilala amaliyati nadji al-asal wa minha al-infairitaz. Bila shaka tunasema Mwenyezi Mungu amejalia ndani ya asali kuna protini ambayo Mwenyezi Mungu amejalia kwa hawa nyuki wakati wanapochukua hiki na kile, basi pia ndani yake kuna enzymat, enzymes muhimu Zina nafasi bora kabisa katika wakati wa kuivisha ile asali, na miongoni mwake kukiwa na kitu maalum kinachoitwa al-invertase alladhi yuhawilu sucrose ila kulli min glucose, ambayo ina uwezo wa kubadilisha sucrose kubadilika kuwa glucose pamoja na fructose. Wakadhalika amylase alladhi yuhawilu nasha ila wahidin asghari, lakini kadhalika na amylose ambayo ina uwezo wa kubadilika kuwa ni kubadilisha annasha, kwa maana uwanga, ila wahdin asgharin wa ghairiha, kwenda katika hali iliyokuwa bora na hali ya aina kadha. Lakini ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala amejalia yahtawi alasalu ala nisbatin qalilatin min alahmad, asali imehifadhi kiwango kidogo kabisa cha asidi allati yadhifuha an-nahlu lahu wallati talabu duran asasiya fi ta'mi alasal, ambacho kiwango hicho cha asidi ndicho ambacho kinachocheza katika mzunguko uliokuwa bora tena ulio wa asili kabisa katika kutengeneza ladha ya asali katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingira kama haya, hii ni asali ambayo ni moja miongoni mwa mijumuiko ambayo inapatikana katika kitu ambacho kinachoitwa mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Swali ni moja la msingi, ni vipi sasa mkono wa Idi una uwezo wa kumfanya mwanamama au mwanadada kuwa imara zaidi katika tendo la ndoa? Kama hilo halitoshi, mkono wa Idi una nafasi bora ya kumfanya huyu mwanadamu kunusurika kutokana na maradhi ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema katika hali ifuatayo:
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
Lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
E mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi ndo suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana Charambe Foma kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima. Yati al-asal wa huwa min dhimni al-aghdhiyati allati tazidu min ar-raghbati al-jinsiyati lirrajuli was-sayyidat. Imefahamika asali ni miongoni mwa kitu bora ambacho kina nafasi bora sana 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 ya kuweza kuzidisha na kuleta amsha katika tendo la ndoa kwa mwanamume, lakini na kuleta amsha na ladha na kutamani na kupenda sana tendo la ndoa lisayidat, kwa kina dada, haithu innahu yahtawi ala maddati alborun, kwa sababu hii asali Allah subhanahu wa ta'ala alivyoijalia, amejalia ndani yake imehifadhi kiwango cha maadini yanaitwa alboron, allati tazidu min ifrazi hormonati aljinsiya lada aljinsiyain, homon yani madda ambayo kwa maana maadini ambayo yanaleta chachu ya kuzalisha, lakini na kutengeneza hamasa ya mwili kuweza kuzalisha kiwango cha homoni zinazoshughulika na masala mazima ya uzazi na masala mazima ya tendo la ndoa kwa jinsia zote mbili, kwa maana kwa mwanamke na mwanamume. Kama annahu munashitun liljismi wadhihni, lakini kama jinsi ambavyo kwa kuwa ndani yake kuna aina ya maadini yanaitwa boron, basi ina nafasi bora ya kutengeneza vizuri kufanya mwili wako wewe ambaye utakayepata fursa ya kutumia mkono wa Idi, bila shaka mwili wako utatengeneza nishat, utakuwa na uchangamfu mzuri katika kuliendea tendo la ndoa, uwe mwanamke au mwanamume, wa dhihni na lakini kadhalika, na kutengeneza ufahamu na akili itakuwa vizuri, pamoja na kwamba utakuwa unatumia kwa lengo la kuwa vizuri katika tendo la ndoa, pia ufahamu wako utakuwa mzuri kabisa na ubongo utakuwa umetulia kadha, kwa sababu ndani yake kuna aina ya vitamins mbalimbali walmaadini lazimat lisihati aljismi, na maadini bora ambayo ni Muhimu sana katika kutengeneza afya ya mwili wa huyu mwanadamu. Hebu twende tukaone faida ya madini haya yanaitwa alboron, ambao ni moja miongoni mwa viambata 19 vilivyotengeneza kitu kinachoitwa mkono wa Idi, ambao ni muhimu sana kwako ndugu yangu upate, na unapatikana Mbagala Charambe, maeneo ya Foma, ofisini kwetu. Njoo haraka ujipatie mkono wa Idi ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndani yake kwa kuwa kuna asali, basi kuna maadini ya boron. Nini maana ya maadini haya? Yana kazi gani? Moja miongoni mwa kazi ya msingi, tahsinu sihati alidham, ni kutengeneza vizuri afya ya mifupa ya huyu mwanadamu. Kwa hiyo hata wewe ambaye unasumbuliwa sana na mifupa, mifupa inauma sana, mifupa inapasua sana, lau kama utapata fursa ya kutumia mkono wa Idi pamoja na kuwa imara katika tendo la ndoa, maradhi ya mifupa yatakwenda kuondoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama hilo halitoshi, taazizu sihati rijal, pia kwa kuwa ndani yake kuna maadini ya boron, basi kadhalika ina uwezo wa kutengeneza vizuri kabisa afya ya mwanamume. Min fawaidi alboron annahu yusaidu ala taazizi wa raf'i mustawiyati testosterone, miongoni mwa faida kubwa ambazo faida hizo zinatokana na maadini haya yanaitwa boron, basi ina nafasi nzuri kabisa ya kutengeneza kiwango cha hali ya kutosha kabisa cha maadini cha homoni ambayo inaitwa testosterone, ambayo ni homoni ya kiume inayomfanya mwanamume kuwa imara zaidi katika kuliendea tendo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mkono wa Idi, na maanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha, ndoa imetawala furaha.
Wewe mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu katika kukufanya kuwa imara, kurudi kuwa imara zaidi.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake.
Wale kina dada ambao hawafurahii tendo la ndoa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha, ndoa imetawala furaha.
Lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
E mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi, ndo suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana Charambe Foma kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima. Lakini kama hilo halitoshi, tusaidu fi ta'zizi sihati rijali alinjabia, kadhalika ina nafasi bora ya kutengeneza viungo vya uzazi kwa kina baba wakawa imara, mbegu za uzazi zikawa nzuri, zikawa zina uwezo wa kuogelea vema katika tayarun maiyun mukawanun min ifrazati almanawi ila habli almanawi, ikawa ina uwezo wa kuogelea vema katika sehemu za kike na hivyo kuelekea katika yai lililoiva ambao lilotolewa katika sehemu ya uzalishwaji wa mayai na kuja katika sehemu ya usubiriaji ili kupatikana talqih, kwa maana urutubishwaji wa yai, na kuanzia hapo watu waweze kupata uzazi uliokuwa bora na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Hiyo ni mkono wa Idi. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia una uwezo mkubwa mkono wa Idi kukufanyia mazuri biidhnillah. Fanya haraka we ndugu yangu kuja Mbagala, Charambe, maeneo ya Foma ilipo ofisi yetu, ili uweze kujipatia mkono wa Idi ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba zifuatazo: 0747 87 99 38. Narudia 0747 87 99 38 au 06 56 44 30 73. Narudia 0656 44 30 73. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tupigie kwa namba zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na ufike ofisini kwetu ili kujipatia afya iliyokuwa bora, ujipatie mkono wa Idi ambao utakayekufanya uwe ni simba anayenguruma pale nyumbani, na we mwanadada, mkono wa Idi utakufanya kuwa ni mwanamke bora sana pale nyumbani biidhnillah, na mambo yatakwenda katika hali ya aina kadha. Kama hilo halitoshi, kwa kuwa ndani yake kuna aina ya maadini yanaitwa boron, tuazizu sihata nisa, basi dawa hii ni mujarabu sana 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 katika kutengeneza afya ya kina mama, bisababi qudrati alboron ala taqwiyati alidham. Na nini? Kwa sababu ya kwamba kwa kuwa ndani yake kuna maadini ya boron, basi ina nafasi bora kabisa ya kuifanya mifupa kuwa imara. Fa innahu yusaidu almar'ata ala alhufadhi ala idhamin qawiya, hii ina uwezo mzuri wa kumlinda mwanamama na kuifanya mifupa yake kuwa ni mifupa iliyo imara, wasalimatin, lakini na iliyo na usalama wa kutosha. Wayusaiduha ala muqawamati lhashashati alidham, na ina nafasi bora ya kuweza kumsaidia mwanamama katika kuondosha mashaka ya kupasua sana kwa mifupa, la siyama baada bulughi sinni lyasi, na hasa hasa baada ya wale kina mama ambao tayari wamefika katika umri wa miaka ya kuwa hawapati tena ada, hawapati tena hedhi. Haithu anna alboron yusaidu fi intaji hormon alostrogena, kwa sababu kwa uwepo wa maadini yanaitwa alboron yana msaada mkubwa sana kwako wewe mwanadada au mwanamama kuweza kutengeneza vizuri na kuamsha aina ya homoni zinazoitwa al-ostrogena, kwa maana homoni za kike. Kama anna istihlaka alboron au masadiru tabiia, kama jinsi ambavyo mtu kama atapata fursa ya kutumia mkono wa Idi ambao ndani yake mkono wa Idi una maadini ya boron bintidhamin, tena akatumia kwa utaratibu uliokuwa bora kabisa, vijiko vitatu asubuhi, vitatu mchana na vitatu jioni, akatumia kwa utaratibu uliokuwa bora. Yusaidu ala alhufadhi ala tawazin hormonati jismi almar'ati, ina nafasi bora ya kupangilia mfumo wa homoni zenye tabia ya kuparaganyika paraganyika na kuharibika haribika katika mwili wa mwanamama. Bilidafati litakhfifi iddati a'radi durati shahriya, kama hilo halitoshi, na nafasi bora sana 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 kuhakikisha inamnusuru mwanamama kutokana na matatizo ya kuwa na maumivu makali wakati wa ada, au kutokwa sana na ada, au kuwa na maumivu makali katika tumbo la kizazi, au kuwa na uvimbe na mfano hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama hilo halitoshi, almusahamatu fi wiqayati min maradhi sirtan, ni mujarab sana katika kumlinda mwanadamu na kumnusuru kutokana na maradhi ya saratani, kwa maana maradhi ya kansa. Tabayana anna alborona, imefahamika na kutambulika kwa mujibu wa al-abhathi alilmi, watafiti wa kiilmu, ya kwamba boron ambayo inapatikana katika mjumuiko wa miti 19 iliyotengeneza kinachoitwa mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, fawaidun muhtamalatun fi taqlili ihtimaliyati alisabat bisirtanat, ina nafasi nzuri kabisa ya kupambana na kuondosha uwezekano wa mtu kusibiwa na maradhi ya sirtan au kansa za aina nyingi, wa khasata sirtan arriat wa sirtan alborostat, na hasa hasa kansa ya mapafu, lakini kadhalika kansa ya tezi dume kwa kina baba. Lau kama utapata fursa ya kutumia mkono wa Idi kwa utaratibu wake, kwa kuwa ndani yake kuna maadini ya boron, basi ni mujarrab kwa kutibu kansa ya tezi dume, kansa ya mapafu, lakini kansa ya kizazi kwa kina mama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama hilo halitoshi, hutengeneza pia uwezo wa kuwa na uelewa mzuri, lakini tasri'u shifa'il juruh, lau kama wewe utapata fursa ya kutumia mkono wa Idi, basi ina nafasi bora ya kufanya kwa, yani kwa mtu ambaye mwenye majeraha kuwa ni mwenye kupona kwa haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah ajalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa Pata mkono wa Idi pamoja na dawa zingine nyingi kwa maradhi ya aina mbalimbali. Fika ofisini kwetu Mbagala Charambe, maeneo ya Foma, lakini kwa mawasiliano tupigie kwa namba 0747 87 99 38. Narudia 0747 87 99 38 au 0656 44 30 73. Narudia 0656 44 30 73.
Mkono wa Idi namaanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
Wewe mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu katika kufanya kuwa imara, kurudi kuwa imara zaidi.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake.
Wale kina dada ambao hawafurahii tendo la ndoa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
Lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
E mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi, ndo suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana Charambe Foma kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kuna baadhi ya watu pia wamesibiwa na mashakil mazito katika maisha ya macho yao. Tunakwambia iwapo wewe utajiona macho yako yamepatwa na mashaka ya aina kadha, basi bila shaka tunakwambia fika Mbagala Charambe, maeneo ya Foma, utapata dawa mujarrab kwa ajili ya kutibu maradhi ya macho inayoitwa Arramad. Ni mujarrab sana kwa wewe mwenye presha ya macho, wewe mwenye utandu katika macho yako, wewe ambaye unaona giza, macho yanawasha, macho yanatoa machozi, macho yamekuwa mekundu sana, au hata kwa wale ambao kiini cha jicho kimekuwa cheupe na mfano wa hayo, fika haraka sana Mbagala Charambe, maeneo ya Foma biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunakwambia lau kama utapata dawa hii inaitwa Arramad, ni mujarabu sana katika kumaliza mashakili hayo ya macho biidhnillah, kwani macho yako yana vitu vinavyoitwa tabaqatun shabakiyatul ain. Kuna tabaka za macho ya huyu mwanadamu na kuna tabaka za nje na zipo tabaka za ndani ya macho ya huyu mwanadamu. Mmoja, kuna tabaka inaitwa adh-dhaharatu sibaghia. Muda haututoshi wa kuweza kuchambua kimoja baada ya kingine, lakini tabaka ya pili, kuna tabaka inaitwa tabaqatul khalaya al-udwiyah wal makhrutiyya, yani kuna tabaka ambayo ya chembe chembe, ambayo chembe chembe hizo zimekaa katika mfumo wa namna unavyoiona ramani ipo katika macho yako ndugu yangu ambaye unanisikiliza. Lakini kuna tabaka inaitwa al-khalaya al-udwiyya, lakini kadhalika kuna tabaka inaitwa al-khalaya al-makhrutiyya, hasasatu akthar liidaati an-nahar, ndiyo tabaka ambayo bila shaka inapokea hisia ya uoni wakati wa mchana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna tabaka inaitwa al-ghasha'u al-muhaddad al-khariji wa huwa ghishaun ghairun haqiqi, na bila shaka tunasema ni utandu ambao usio wa al-asha'u min rawabit multasiqa taqau baina khalayan mulira. Lakini kadhalika tunasema na huu ni utandu ambao ulioshikamana na utandu huu unapatikana baina ya chembe chembe zinazoitwa mulira, ambazo hizi Katika jicho lako ewe ndugu yangu. Lakini kadhalika kuna tabaka inaitwa tabakatu nawawiyatul kharijia, yani kuna tabaka ya kinyukilia ya tabaka ya nje katika jicho lako. Hii tunasema tahtawi tabakatu nawawi alkharijia, imehifadhi tabaka ya nje ya nyukilia katika sehemu ya jicho lako, ala anwiyati wa ajsami khalaya mustaqbilati dhawiya, imehifadhi kwa maana nyukilia ambazo zilizojitengeneza kama vijimiili fulani hivi vya chembe chembe, chembe chembe ambazo zina tabia ya kupokea mwangaza unapokuja katika hali ya aina kadha. Lakini kuna tabakatu dhafiriyatil kharijia, lakini kuna tabaka iliyojifungafunga yenyewe inaitwa tabaka ya nje, na hii pia ni miongoni mwa tabaka muhimu sana katika macho ya huyu mwanadamu. Lakini kadhalika kuna tabakatu nawawiyatu dakhilia, kuna tabaka ya nyuklia lakini katika sehemu ya ndani, na kuna tabakatu dhafiriyatu dakhilia, na kuna tabakatu alkhalayatu alaqidia, na kuna tabakatu alyafi alasabiyati albasariya. Hapa ndipo kwenye tabaka yenye utajiri mkubwa kabisa wa misuli na mishipa midogo midogo iliyo mingi kabisa katika jicho la huyu mwanadamu. Sasa wadhifatu shabakiyatul ain, kazi zake ni nini? Nitaeleza kwa uchache sana, alafu nikwambie ewe ndugu yangu ambao bila shaka utakayesikiliza kipindi hiki ambacho una tatizo la macho, fanya haraka sana kufika ofisini kwetu Mbagala Charambe, maeneo ya Foma, ili ujipatie dawa yako Arramad ambayo ni mujarrab katika kumaliza mashakili ya macho biidhnillah. Tu'raf shabakiyatul aini bi annaha tabaqatu raqiqa, inafahamika na inajulikana kwa mujibu wa tafiti na maarifa ya kwamba tabaka hili linaitwa shabakia katika jicho lako ni tabaka lenye ngozi nyembamba sana sana sana, tena ngozi hiyo minal ansija, iliyotokana na tishu maalum allati taghlifu juz al-khalfi dakhil al-aini, ambayo tishu hiyo imefunika katika sehemu ya nyuma ya jicho la huyu mwanadamu katika hali ya aina kadha. Wataqau biqurbi min al-asabi al-basari, na hii tabaka inapatikana karibu kabisa na misuli ya macho. Watastakbilu khalaya almustaqbalati ad-dawiyat fi shabakiyati ad-daw, na kazi yake ni kupokea zile chembe chembe ambazo zilizopokea mwangaza kutoka katika sehemu ya juu ya jicho la mwanadamu, alladhi qamat al-adasa, sehemu ambayo husimamia lenzi ya jicho la huyu mwanadamu, wal qarnia, na sehemu ya karnia, kwa maana tabaka la nje la jicho la huyu mwanadamu, bitarkizihi wa tahwili ila isharat, na kuchukua kile kilichoonekana na kupeleka kama taarifa. Tena taarifa hiyo inapelekwa katika mfumo wa kemikali kupitia katika mishipa ya fahamu. Thumma naqliha an tariqi asabi albasari, kisha uichukua na kuipeleka kupitia katika misuli ya macho, ila marakizi ru'ya fi dimaghi, kupeleka katika sehemu inaitwa markazu ru'ya, sehemu ambayo inatafsiri kilichoonekana katika ubongo wa huyu mwanadamu. Sehemu hiyo almawjudat fi dakhili alqishrati albasariya, inayopatikana ndani ya gamba la jicho la huyu mwanadamu. Tena gamba hilo alwaqiati fi juz'i alkhalfi min ad-dimaghi, linayopatikana katika sehemu ya nyuma ya ubongo wa huyu mwanadamu. Wa hunaka tuhawalu hadhihi alisharat ila suwari, na kile kilichoonekana au mwangaza ulioonekana unapofikishwa mahala hapo kama taarifa, hapo ndipo sehemu ambayo inayokusanya sa ile taarifa na kuibadilisha kutoka kuwa taarifa na kubadilika kuwa picha ya kilichoonekana. Ndio wewe unaweza kuona huyu ni mwanadamu, wewe unaweza kuonekana ukumuona huyu ni mnyama, hili ni gari, hili ni jengo, hii ni barabara, huu ni mfereji na mfano hayo. Baada ya kufikishwa ile taarifa mahala hapo katika dimaghi, katika ubongo wa mwanadamu kupitia katika taratibu zinazopatikana ndani ya jicho lako, ndipo sehemu hiyo inafanya kazi sasa ya kutafsiri sura au picha ya kile ambacho kilichoonekana, wa idrakati albasaria, na hapo sasa jicho linatambua hiki ni kitu fulani. Sasa mahala hapa panaweza pakapatwa na madhara.
Baada ya kusibiwa na madhara, huyu mwanadamu anaweza kujikuta katika hali mbaya sana. Miongoni mwa madhara ambayo yanaweza kusibiwa, kwa sababu sehemu hii ina ashru tabakatin khalawiya, kuna tabaka 10 ambazo zilizojitengeneza kutokana na chembe chembe muhimu. Minha, miongoni mwa chembe chembe zilizokuwa katika maeneo hayo kuna tabakatun wahidatun faqatun hassasatun lidau, kuna tabaka maalum ambayo kazi yake ni kuaksi mionzi, tadhumu nahwi, ambao kadhalika tabaka hii ina takriban chembe chembe zisizopungua milioni 140 khalia, ambao chembe chembe hizi zimekaa katika mfumo wa makhrut kama jinsi ambavyo unavyoiona ramani namna ilivyokaa. Zipo katika macho yangu mimi ninayesema na wewe unayenisikiliza. Lau kama macho yako yamepata balaa, yamepata hatari, usisubiri kesho, fanya haraka, njoo mapema sana Mbagala Charambe, maeneo ya Foma, ili kadhalika ujipatie dawa yako inaitwa Ar-Ramad, ambayo ni muhimu sana katika maisha ya macho yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwake zipo ambazo zilizokuwa katika mfumo wa mustaqim, ambayo ni chembe chembe zisizopungua milioni 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo mambo yatakwenda katika hali ya aina kadhaa biidhnillah. Lakini zipo chembe chembe zilizokaa katika mfumo wa al-asa ambazo kadhalika ni milioni 135, ambayo yataathar bidhawaini al-aswad wal abyad, ambazo hizi hushughulika na mwangaza mweupe na mwangaza mweusi, yani ya rangi mbili tu fakat. Wa hiya takhtasu bitamyizi al-alwani al-khafita, na hizo chembe chembe ndizo ambazo zinazoshughulika na kubainisha rangi inayochanganya changanya katika hali ya aina kadha. Kwa hiyo wewe ambaye ukitazama unaona mwangaza tu mweupe, wewe ambaye ukitazama unaona mwangaza tu mweusi, wewe ambaye ukitazama unaona maruerue ya kila rangi, wewe ambaye macho yanawasha, macho yanatoa machozi, macho yanakuwa mekundu, presha ya macho, fanya haraka, fika ofisini kwetu Mbagala Charambe biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ujipatie dawa yako inaitwa Ar-Ramad. Kwa dozi yake mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ili kutupata kwa namba zetu, tupigie katika namba zifuatazo: 0747 87 99 38. Narudia 0747 87 99 38 au 0656 44 30 73 au 0656 44 30 73. Tutafute kwa namba hizo, fika ofisini kwetu, bila shaka utapata ilaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah, pia utapofika ofisini kwetu utapata dawa inaitwa Tanwirul Jasad. Ni muhimu kwa kuondoa nuksi, mikosi, mabalaa, kutia nuru mwili, kukufanya uwe na mvuto, kukufanya uwe ni mtu ambaye unapendwa na watu, unapendwa na bosi wako, unapendwa na wafanyakazi wako, unapendwa na mumeo, unapendwa na mkeo, unapendwa na familia yako, unapendwa, yani wewe ni mtu mwenye kupendwa biidhnillah. Jitahidi sana uipate dawa hii Tanwirul Jasad, ni mujarrab. Lakini pia ipo dawa inaitwa Ibtalu Sihri, kwa ajili ya kuondosha machawi. Kuna watu wana maradhi wamerogwa, kuna watu wana maradhi wamevurugwa vurugwa na wachawi. Njoo haraka upate dawa hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama hilo halitoshi, pia tuna kitengo cha dua pale Mbagala Charambe ofisini kwetu biidhnillah. Na dua hii ni kwa kila mtu kutokana na jina lake. Lau kama wewe una matatizo, basi fika ofisini kwetu biidhnillah kutokana na jina lako, kwa maana jina lako ndo linaweza kutoa mwongozo nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha. Na huduma zetu zinapatikana ni kila siku biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 11 jioni, kila siku kuanzia Jumamosi mpaka Ijumaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fika ofisini kwetu, bila shaka utapata huduma iliyokuwa bora kabisa na mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora. Lakini pia tuna kitengo cha kuwatembelea wagonjwa majumbani kwao. Wale wagonjwa wasiojiweza, piga simu, tutakupa utaratibu wa namna ya kuchangia mafuta ya gari. Timu nzima ya Bahrul Maarifa itafika nyumbani kwako, itamtazama mgonjwa wako, itamtathmini mgonjwa wako, na baada ya kujua nini tatizo lake itashauri nini kifanyike kwa ajili ya kumtibia mgonjwa wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tutafute kwa namba 0747879938 au 0656443073. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kuna usemi unasema kutojua sheria ni kosa kisheria. Kauli hii inaonyesha kwamba kila mmoja wetu ana wajibu wa kujua, na aliyetangulia kujua mwanzo amfundishe mwenziwe. Najua bado hujanielewa. Hivyo wajua, katika kujua kitu kuwa ni nusu ya mafanikio yako. Ni usemi wa kitaalamu uliosema kulijua tatizo ndiyo nusu ya utatuzi wake. Unaweza kuwa na tatizo katika kazi zako, familia yako, riziki zako, au hata katika mwili wako, na ikawa hujui ipi haswa suluhisho lake au nani umwende akusaidie utatuzi wake. Haya sasa imepatikana na amepatikana. Twende kwa pamoja nami kwa matatizo ulionayo, kama vile mkono wa Idi ambao ni nguvu za kiume, kuwahi kufika haraka kileleni au kuchelewa zaidi au hata kushindwa kabisa kufika, upungufu wa mbegu za uzazi kwa mwanamume, prostate au tenzi dume, kusinyaa kwa mkono wa Idi na kuwa mdogo zaidi, kuvimba au kupata maumivu makali katika korodani, uzazi kwa akina mama, kukosa ada ya mwezi kwa akina mama au kupata mfululizo, kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa, ukavu uliopitiliza au kutokwa na maji yanayokera ukeni wakati wa tendo la ndoa, fungus za mapajani au sehemu za siri, kutokwa na maji maji ya njano au uchafu kwenye sehemu za siri, uvimbe katika mirija ya uzazi au fuko la uzazi, PID, kansa ya shingo ya uzazi, matatizo ya gesi, maradhi ya pumu, maumivu ya tumbo ya ada, zingizi, chango la kina mama, bawasili, muwasho, maumivu ya mgongo, kiuno, kupotea kwa nuru ya macho, kifua, matatizo ya kutosikia, kutembewa na vitu mwilini, ganzi mwilini, mwili kuwaka moto, kuparalyze, sukari, presha, kutopata choo, matatizo ya ngozi, pamoja na matatizo yanayosababishwa na uchawi na mashetani, mapepo na kadhalika. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini.
يدعى الإنسان لحياة أكثر إيمانا ورضا وأمان.